Siri ipo kwa ajili ya mafanikio. Ili ufanikiwe, ni lazima ujue siri fulani fulani, na ukishazijua ficha. Waliofanikiwa wamefanya hivyo, wanatumia akili, nguvu na maarifa kuhakikisha siri zinabaki kuwa siri. Waliovumbua ndege hawajatoa siri hadi leo. Matajiri wengi hawasemi siri za utajiri wao. Zaidi zaidi, watakwambia fanya kazi kwa bidii. Jifunze kuficha siri zako. Kama una mpango wa kufuga kuku, usimwambie mtu. Anza kufuga kimya kimya, washtukie tu una kuku. Ukianza kutangaza hutafuga. Kumwambia mtu mipango yako kabla ya kutenda ni kutoa siri. Hii imewagharimu wengi sana. Siri inapovuja ni nadra kutimiza malengo yako. Ficha mipango yako. Huwezi kuomba ushauri kwa kutoa siri zako ukabaki kuwa salama. Ficha siri zako, fichua matokeo. Kila mtu unayekutana naye anaweza akawa na nia njema, lakini kilichomo ndani mwake kisiwe na nia njema. Kumwamini kunaweka usalama wako hatarini. Wengine wamekuja kwenye maisha yako kukufilisi na wengine kukuachia mikosi tu. Lazima ujue siri zao. Kila aliye karibu na wewe mchunguze, apende asipende. Kikubwa hakikisha hajui kama unamchunguza. Wazee wetu wa zamani walichunguzana kwa kina kabla hawajaingia kwenye ndoa. Siku hizi tunachunguzana kwa kina baada ya kuingia kwenye ndoa. Yaani unakunywa maji halafu ndio unauliza kama yamechemshwa. Akikwambia tu sio kuchemshwa, ila hata kikombe ni cha kutemea makohozi ya babu, lazima utapike. Adui anaweza kuwa yeyote, usimwamini yoyote, mchunguze yoyote ikiwa yupo kwenye mzunguko wako wa maisha. Kujua siri za adui yako ni kuwa salama. Kumficha adui yako siri zako ni kuwa salama zaidi. Huwezi kuwa salama ikiwa kuna mambo huyajui na yanaendelea kwenye mzunguko wako wa maisha. Unapokutana na mtu unampa siri zako za ndani, sio rahisi kufanikiwa ikiwa utakuwa ni mtu asiye na siri.